Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, na Mama Boys, na Your Excellency Martha Karua. Mimi naitwa Kabinga Wachira wa Thayu, na mimi ni mtu wa amani. Nataka niseme tuko na furaha siku ya leo sababu tunasherekea maisha ya anti wetu ambaye amekaa miaka zaidi ya 90. Lako wewe na mimi ni kujiuliza, wewe utafika wapi na mimi nitafika wapi katika hii dunia. Ya pili, niseme ya kwamba mimi ni wale ambao tulipigana sana na Your Excellency the other time. But we didn't know that one day you will be the savior of this nation and we shall be there to support you. Na ningwenda njĩre andũ ma gũkũ, ndeto ici mũraigua mũkĩrwo nĩ Deputy President, tujitahadhari na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Angĩcoka mwaka wa mwaka ũngĩ atuĩke nĩ egũkorwo tamu ya kerĩ nĩ acoka, mimi na wewe tutakuwa pahali mbaya. Na kwoguo rĩrĩa ũraigua andũ magĩthiũrũrũka, na nĩ ũrekire wega Deputy President, you have proven beyond every doubt. Wale wanasema wewe ni mtu wa Mount Kenya, jana na juzi na siku ingine tumeona vile watu huko wanakuamkia, and all of them are all united on one thing, that this president and his government is a one term. Hebu tuseme tena, one term, not because of anything, because of bad governance na ile tunaona anataka kutufanyia. Huyu jamaa has always imagined that this region should never have existed in the first place. Na tunataka nyinyi tuungane, sisi tukiwa wazee tunawaambia Gen Z tuko tayari kukufa na nyinyi for the purpose and for the reason of your good life tomorrow. Mungu awabariki na awe nanyi wakati wowote. Asanteni.
Tumpigie Kafengo Wadhayo, huyu naye anaitwa Jango, mtu ya Thika. Haya, salimia haraka haraka.
Asante. God is good all the time. Your Excellency, People's Deputy President, Pastor Dorcas, Your Excellency Martha Karua, Honorable, the clergy, and all the dignitaries, all protocols observed. Jina yangu ni Wainaina wa Jango, mimi nimetoka kule Thika. Nilikuwa nimeshikilia Thika 2017 to 2022. Alafu nikaona nimehitimu sana, nikaenda nikajaribu ugavana, lakini kama vile tunasema hakuna mwanasiasa anaanguka, ni kura ambayo haikutosha. Na saa hii niko Kitugati 001 wa Kiambu, nikisupport Kitugati 001 wa Kenya. Na ukiona nikifika hapa saa hii ni kwa sababu Kiambu tumeamua. Nyeri mmeamua? Mmeamua. Na sio kuja hapa kwa sababu ya siasa tu. Huyu mzee hapa, wakati mamangu aliniaga, alikuja akashughulika, akanipatia mali, akanipatia wakati, time yake na resources. Nikiona kule nimetoka leo, nimekuja kwa sababu lazima nimshikili. Ũngĩkundio tũmaĩ rĩ, githĩ na to nginya ũkundanie. Ndoka nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ na mũthuri wĩ gĩtĩo mũno, tũnyitanĩrĩire mũno mũno makĩria. Lakini niseme going forward, kama Kiambu tunamshikilia na tuko kule, mjue Nyeri, mkuwe mstari wa mbele. Tunasema agenda ni mbili tu. Agenda ya kwanza, must go, must go. Kasongo must go. We are not regretting about that, and we are not apologizing about that, and we are saying that with finality. Na ya pili, msione vile Riggy G anafanya, muone kama tu ako na ajenda moja. Ajenda ya Riggy G ni kuturudishia hii nchi yetu pale ilikuwa. Hakuna mtu anastahili kukufa kwa sababu ya rights zake. Hakuna mtu anastahili kwenda njaa kwa sababu ako kwa nchi na hii nchi iko na pesa na iko na mali. Huyu mzee anataka maneno ya economic empowerment, anataka kuweka pesa kwa mifuko. Sio must go, must go, must go, go. Hata hapo tumetoka. Hiyo ingine ni kuweka pesa kwa mifuko. Mungu awabariki. Na I bring my condolences from Kiambu, from Thika, all the way, because you have been supporting us all the way. God bless you. Asanteni sana.
Asante sana. We have our senior here.